PCK, nikuulize. We nawe si Mwafrika, we si mzungu. Wazungu ndio ukitamka jina lao vibaya ama ukisema short form wanakasirika.
Oh, mimi ni ngozi tu. Mimi ni ngozi tu.
Ah, we.
Lakini roho yangu na matendo. Ah, wallahi.
Basi nilikuwa nataka nikuulize before ya hizi vurugu, ina maana ulikuwa na mawasiliano ya karibu wewe na mama Wema na Wema?
Ngozi yangu. Mimi mama Wema mpaka leo tunazungumza. Just salamu like that tunazungumza, ila tu majuzi ndo alipiga simu anaongea nonsense, anaongea upuuzi ambao hauna maana.
Alafu unaona kama interview yetu ilisaidia wewe kurudishwa gari? Sababu before bado ulikuwa unadai na walikuwa hawakupi. Sasa nashangaa mbona after umefanya interview wamekupatia haraka haraka hivyo.
Maybe sasa interview yenu imesaidia 100%.
Alafu nakuuliza hivi, sasa hiyo hoteli mmekubaliana mfungue?
Ni discuss naye kufungua nisifungue cha kwangu. Uona nijua robo. Mimi niliuliza watu wanaojua sheria.
Utamlipa?
Nikawauliza watu wakaniambia no, sio mke wako, sio nani yako, uje kufunga naye ndoa umlipe nini?
Haya basi, nataka ni congratulate, hongera sana kwa kuinvest bado ukiwa kijana mdogo.
Ya, asante. Mimi ni kijana mdogo na maisha huwa napambana nao kwa sababu kwanza mimi ni yatima, mimi nimejilea mimi kama mimi. Cause nakumbuka babangu mimi aliniacha nilikuwa na miaka 10, yeah, 9 hivi kama sikosei.
Akakuabandon ama akaaga?
Kafa, ilikuwa alifariki ilikuwa 94 kama sikosei, 94 hivyo.
Ah, okay. Pole. Pole pole.
Mama akaja akafa kwenye 96. Umeona?
Yeah.
So nilihaso mimi kama mimi, nilipambana na maisha yangu mimi kama mimi, kama mvua kuninyeshea ilininyeshea, jua kuniwakia liniwakia. Unanisikia? Mimi Daba nilifika tu Daba, nilikuwa nauza mayai, ilikuwa 99. 99. Hapo mimi nilikuwa nimeshazamia Daba, ninauza mayai, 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 mayai. Sasa sometimes nikikaa nafikiria hustling zangu mpaka hapa nilipo, alafu nione nichezee maisha yangu. I say, huwa sikubali. Huwa sikubali kabisa.
Unampa mamake Wema na madada zake ushauri gani? Na Wema.
Ushauri ambao naweza nikamwambia wasimtumie yule binti kama ATM wala kitega uchumi chao, but wamweke chini, wa play part kama ya mzazi. Unasikia? Kwa sababu unajua ya ni maisha. Leo mnaweza mkamtumia mtoto kama vile ndo kitega uchumi au kama vile ndo nini, ila huwezi ukajua madhara yake ya baadaye. Leo na kesho Mungu pap amchukua. Utamfuata Mungu mdai alichokiumba yeye mwenyewe anachukua cha kwake. So awe tu kama mzazi.
Ni kweli.
Na kingine, hakuna kizuri kama kuishi na watu vizuri dunia hii, kwa sababu huwezi ukajua leo na kesho nani atakuokota, au leo na kesho utamkosea mtu alafu uanze kujiuliza, hivi nikimpigia huyu mtu simu kweli atapokea simu yangu kweli na mambo niliyomfanyia? Umeona? Kwa unaanza kujutia kwa nini ulimkosea ule mtu.
Yeah.
Na ndo kitu ambacho Wema sasa hivi yuko napitia. Hakuna kitu anajutia sana, lakini siwezi nikampa tena ile second chance au kumpa ile nafasi, hapana, siwezi kabisa.
Sasa nikuulize, ina maana mama Wema anamtumia Wema kama ATM ama ashawahi kuomba pesa?
Sijui kama hapa kuna sehemu ya kutuma message, mimi ningekutumia mpaka miama.
Kuna sehemu ya kutuma message.
Kuna sehemu hapa hapa napoona kibarua sijui kidogo.
Ukifinya Ya kile kidude kama cha WhatsApp pale juu kiko hivi.
Nakiona hivi.
Ukifinya hapo unatuma message.
Sasa kusema mimi namtumia na yani pesa kama pesa. Ananipigiaga simu ananiambia baba, niko na shida hii, nipe namba, natuma, namdropia.
Hata sasa hivi venye hauko pamoja na Wema.
Ndio maana nitaka kukutumia message mara ya mwisho ilikuwa sijui juzi, sijui. Aha, subiri subiri nimpigia sa mtu niliyemwambia atume zile pesa. Subiri. Subiri niweke loudspeaker hapo sikie.
Okay.
Hiyo ambayo imetumwa leo. Unasikia? Hiyo ambayo imetumwa leo. Halo? Salamu alaikum.
Salama.
Unaendeleaje?
Salama sana.
Nakuulizaje? Ile nani Mama Wema ile pesa umemtumia ngapi? Ilikuwa ngapi? Eh?
Nipata 50
Ngapi?
shilingi.
Unasikia? Sikusikia, yani network inakatika. Ni ngapi?
Shilingi.
Aise, ongeza sauti, sijui uko wapi.
50 shilingi.
50,000.
Ndio.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 11 hivi.
Eh?
Saa 11.
Ya leo jioni. Okay, sawa. Huko nasikia? Hii pesa mimi nilipiga, huyu tunayeongea naye ni keshia wa ofisini kwangu. Unasikia? Ni keshia wa ofisini kwangu. So alivyo ni test akanambia kama umeme sijui umeme umemuishia nyumbani nini nini. Nikamwambia okay, haina shida. Nikampigia keshia ofisini kwangu, nikamwambia mtumie mamake Wema 50,000.
Hebu ngoja. Kama naelewa vizuri, amekufanyia vurugu lakini bado anakuomba pesa at the same time na unamtumia.
Ndio jiulize sasa hilo swali sasa, na we sasa jiweke nafasi yangu sasa kama binadamu. Eh? Lakini mimi hayo yote
Mimi hata sielewi mahusiano yenu.
unaona, mimi hayo yote sija no, mimi nachukulia kama mama, unasikia? Nachukulia kama mama, kama mzazi. Yani mimi walai huwa na appreciate mtu akiitwa neno mama, hicho kwenye nafsi yangu hata nifanyie nini siwezi kumjibu vibaya, ndo nilivyoumbwa hivyo. Ila akija mtoto wake ya na utumbo na fyeka, ila mama wanamheshimu kwa sababu ni mzazi nini, no.
Hata baada ya kukutukana ukamtumia pesa. Na hata sielewi.
Kwa sababu mtu ananipigia simu anaongea, oh, unaona nini, maelezo mengi, usiwe na hasira mwanangu, inatakiwa tukae tu chini uongee na mwenzako nini nini. Basi akanambia hivyo, umeme hapa hakuna nini. Nikamwambia okay sawa, ngapi? 50,000. Nikapiga simu ofisini wakamtumia.
Asante then kwa kutucheki for the second time na kuwish all the best. And by the way, the last interview yetu na wewe ili trend sana. Yeah. So tunakutakia kila la heri, na ukikuwa na exclusive unatutafuta, tutashukuru.
Naomba tu siku ya uzinduzi wa hoteli yangu usikose. Alafu kingine nadhani atakupa full information kwa sababu yeye ndo mkurugenzi manager ambaye nimeweka, ndo anasimamia kila kitu. Siku ya uzinduzi wangu msikose, na ndo
Unaona kama utafanya lini?
eh?
Unaona kama uzinduzi utafanyika lini?
Ni hii Januari.